Na kuna mechi za ligi itaenda kupigwa. Tayari tunaifikia hiyo, zinabaki 10.
10.
Inawezekana mpaka kocha mpya wanampata labda tayari zimebaki mechi 5.
Baki 5.
Labda uniambie kwamba ni kocha mpya akipatikana, mwache Juma alone, mwache Juma amalize, asiwe na input yoyote. Ye kazi yake labda anaweza kawa anaenda kwenye viwanja, anaangalia mechi za mpira wa miguu wa Yanga, anaangalia full stop, kwamba at least awe anapata ideas ya wachezaji ambao wapo.
Anakaa juu kule.
Yes, wewe angalia tu, lakini usiwe na input yoyote, kwa sababu hata ukisema hudhuria hata mazoezini, no dangerous. Kwa sababu ukija mazoezini ni kama mimi labda nimetoka, kwa mfano, nimetoka chuo cha ualimu, kwa mfano nimetoka chuo cha ualimu, natakiwa niende kwenye field yangu, naenda field kufundisha darasani, alafu msimamizi kaja naye ametulia pale anaangalia.
Yeah.
Hivi una imagine pressure inayokuwa. Kwanza aui yourself. Yaani aui wewe kama wewe, unajua hivi hapa siji napatia huyu jamaa ananiangalia huyu. Kwa hiyo hata akienda mazoezini ni kama vile ile authority, yale mamlaka yale Juma hayapo.
Na
Alafu wachezaji huwezi jua bwana. Kama mchezaji katika utawala wako zimepita mechi 3 hajacheza, alafu kocha mpya ndo kaja mazoezini anaangalia, yule mchezaji ambaye anakaaga benchi atakuwa tu ni sawa sawa tu, wewe kwanza upo kwa muda tu hapo utaondoka, bosi yule kule anakuangalia tu, wewe si unipi nafasi sawa, lakini wewe utaondoka.
So inakuwaje?
Kwa mimi nafikiri kama hata akipata kocha mpya, no need kwenda uwanja wa mazoezi. Yes, unaweza ukaruhusiwa tena taka kwenye apartment yako, angalia mechi za mpira wa miguu, kaa fanya
Atulie kwanza.
Hilo wazo lilolitoa ni wazo zuri sana.
analysis yako basi.
Mimi nimeelewa vizuri sana Kawambwa na Mbangile hapa. Unajua ukitazama pia msimu 2019-20 Mwinyi Zahera kati anaondoka, Mkwasa alikaa pale na Mkwasa alienda nayo Yanga vizuri kweli kweli, matokeo yalikuwa yako vizuri na baadhi pia wachezaji viwango vyao vilipanda sana.
20. Milioni.
Baada ya hapo akaja Luke Aymel. Luke Aymel Yanga ilimaliza nafasi ya ngapi? Nafasi
Ya pili.
Pili.
ya pili. Msimu huu ameanza Mwambusi, akaja Zlatko. Zlatko Mwambusi akawepo pale, Kaze akaja, Kaze ameondoka, Mwambusi amebaki.
Ya kazi.
Nadhani kitu kizuri zaidi wangemwachia Mwambusi amalize hizi mechi 11.
Lakini issue hapo inakuja kwenye swala zima la ile pressure ya swala zima la kugombania ubingwa pale juu.
Ndio. Sasa hiyo inatakiwa afute sasa.
Hiyo pia kwa mashabiki na kuna jambo inabidi walielewe sasa.
Nafikiri ukiwa kama kocha, Mwambusi hiyo pressure atakuwa ameshaizoea. Yaani akija pale, siamini Mwambusi siku yake ya kwanza ya training au ya nini, eti umwambie eti bwana, lakini unajua kuna pressure kutoa ubingwa, atakwambia yes I know. Yaani wakati tu wamenifuata tayari nishajua nitakuwa na pressure kutoa ubingwa. Yaani hiyo anajua. Unless sasa isingekuwa Yanga au Simba. Yaani ukihamia tu kocha yoyote katika hivyo vilabu, uwe caretaker wa muda ama uwe full time, ujue kabisa kutakuwa na pressure ya kushinda mechi za mpira wa miguu pamoja na ubingwa. Simba na Yanga wakubali kuwa second best, wanataka tu kuwa pale number 1.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe unaona hutaki hiyo pressure ya kuwa bingwa, moja, hutakiwi kuwa kocha wa Yanga; mbili, hutakiwi kuwa mchezaji wa Yanga au Simba kwa reason kama hiyo, kwa sababu ni kama vile tunavyoona barani Ulaya.
Ndio.
Ukiwa mchezaji ama kocha wa Barca, wa Real, wa Bayern, sijui nini, kama eti unasema bwana mi pressure ya kuwa bingwa siitaki, basi upo sehemu ambayo sio sahihi.
Kaa pembeni.
Bana sawa, tumezungumza kwa marefu na mapana kweli kweli. Msikilizaji popote pale ulipoandika ujumbe wako, lakini pia simu yako hapa tutaipokea na tutazungumza kwa uzuri kabisa. Bado tupo Jangwani. Leo ni Jangwani.
Jangwani hivi nini?
Ndio. Bwana Msola pia amefunguka kuhusiana na issue ambayo inaendelea ya Metacha Mnata.
Yes, tupate nafasi pia kusikia kutoka kwake. Amekana kabisa, hajampigia simu Metacha.
Hajampigia.
Simu Metacha.
Hajampigia.
Hajampigia.
Kwanza sikuwa na taarifa, baadaye ndio mtu akanitumia ile klipu ya Metacha. Sasa alinitumia tu klipu ambayo haikuwa na maelezo ya chini. Baadaye mtu akanitumia maelezo ya chini kwamba mimi ndio nimempigia simu. Sasa mimi nibaki nashangaa kwa sababu sina kawaida ya kuwapigia simu wachezaji, na mimi niseme sijawahi hata siku moja kunyanyua simu na kumpigia nani Metacha. Sasa jana, kwa kawaida mimi kama mtu ana meneja wake, inapotokea jambo lolote lile, siku zote mimi naongea na meneja, sio na mchezaji. Na huyu kijana meneja wake ni Jemedari Saidi.
Medali nimekuwa naongea naye mara nyingi kuhusu mara nyingi tunapoongea tunaongelea maendeleo ya mchezaji, tumsaidie vipi performance yake ipande. Hatujawahi kuzungumza jambo jingine. Kwa hiyo jana nimtafuta meneja wake sikumpata, lakini leo tumeongea kwa kirefu, akasema ni kweli namba iliyompigia ni namba ya kwangu. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wamefanya wamehack namba ya kwangu akapiga, lakini mimi sijawahi kumpigia hata siku moja. Hata ukienda TCRA wakacheki namba kutoka kwangu sijapiga, lakini imetokea vile. Sasa hii ni vita, hujui aliyekusudia kufanya lile kwa malengo yapi, lakini sijawahi hata namba yake kwanza nafikiri siijui, sijawahi na sijawahi kuongea na wachezaji kwenye simu. Siku zote mimi naenda kambini na naongea na kundi zima, na baada ya pale mara nyingi sasa tabia kuongea na mchezaji mmoja mmoja, naongea pale mbele ya walimu na mbele ya technical bench lote kuhusiana na masuala ya timu ya jumla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatia wasiwasi kwamba mpaka mtu anapiga simu kwa mchezaji kwa namba yako. Na leo nimeongea na manager, nimeambia basi baadaye aongee naye ili na mimi niongee naye kwamba sikuhusika na sijawahi na sina kawaida ile.